Msanii Juma Jux kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare picha kadha kadha ambazo zimeweza kuzua gumzo au zimeacha mijadala kwa watu walio wengi kutokana na vile ambavyo watu wengi hawakutegemea kitu kama kile kuweza kutokea kwenye maisha ya Juma Jux. Tunafahamu Juma Jux ameweza kumuoa mwanamke kutoka kule Nigeria, Priscilla huyu, na tuliona vile ambavyo ndoa yao iliweza kufana. Ndoa yao ilikuwa ndoa ya gharama sana. Tuliona vile ambavyo ilikuwa ndoa ya kitofauti, ndoa ambayo ni ya kistaa, ndoa ambayo imekaa kimashuhuri zaidi. Tunaona vile ambavyo iliweza kufana kwa ukubwa kabisa. Tuliona vile ambavyo pia wasanii wenzake waliweza kumuonyesha ushirikiano wa hali ya juu kwa ile swala ambalo Juma Jux aliweza kulifanya la kuweza kufunga ndoa na mwanadada huyu kutoka huko Nigeria ambaye anakwenda kwa jina la Priscilla. Lakini maswala yakawa mengi kwamba Juma Jux mbona kama hivi anaoa, lakini mbona inasemekana kwamba nguvu za kiume hana na nini, kwa sababu tunafahamu Juma Jux bwana alishakuwa kwenye mahusiano na Vanessa Mdee kwa miaka kadha, miaka mingi sana, na walikuwa wanapendana kwa dhati, lakini Vanessa Mdee hakuwahi kushika mimba hata mara moja, jambo ambalo liliwaachia maswali mengi kwa watu sana. Ni baada tu ya Vanessa Mdee kuweza kuondoka kwa Juma Jux na kuweza kuolewa kwa Rotimi, jambo ambalo limeacha maswali mengi kwa sababu Vanessa Mdee alivyoenda kwa Rotimi aliweza kupata ujauzito au mimba. Hasa maswali yakawa mengi kwamba Juma Jux kwamba mbona amekaa naye miaka mingi lakini hakuweza kumzalisha huyu mwanamke, pengine Juma Jux hana uwezo wa kuzalisha, kwa sababu tunafahamu Juma Jux ana hela za kutosha, ni mtu ambaye ni famous, hata background yake, wazazi wake, maisha yake kiujumla ni maisha ambayo hayana shida kabisa, maisha ambayo ni ya kitajiri, hela za kulea tu watoto, kulea mwanamke, kulea familia anazo. Kwa nini sasa anakuwa hana mtoto kwa kipindi hicho chote? Ana jina kubwa, ni msanii mkubwa, lakini kwa nini hana mtoto? Watu wakawa wanadhihirisha kwamba Juma Jux bwana hana nguvu za kiume, hana uwezo wa kuzalisha. Lakini hivi leo bwana Juma Jux ameweza kushare kupitia Instagram page yake akiposti picha kadha kadha zikimuonyesha yeye na mke wake, na kwenye hizo picha zilikuwa zikimuonyesha mke wake Priscilla kwamba ni mjamzito au ana mimba. Sasa comments zimekuwa nyingi sana, watu wamekuwa wakimpongeza Juma Jux kwa kitu ambacho amekifanya, kama ameweza kweli kumzalisha huyo Priscilla. Lakini pia madongo, maneno kama unavyofahamu, watu wanakuwa na maneno tofauti tofauti na maoni tofauti tofauti kwa kile kitu ambacho wanakuwa wanakiona, kile kitu ambacho wanakifikiria akilini mwao. Bwana, maoni yamekuwa mengi sana kama pengine Juma Jux hana uwezo wa kuzalisha, yule mwanamke amezalishwa na mwanaume mwingine, vitu kama hivyo. Mimi na watu hatufahamu, lakini ndicho ambacho kimeweza kutokea huko kwenye mitandao ya kijamii bwana. Mke wa Jux Priscilla ana ujauzito, ana mimba ya Juma Jux. Mimi na wewe hatufahamu kama ni mimba kweli ni ya Juma Jux au aliweza kupandikiza tu ili basi kuweza kutengeneza heshima. Kama tunavyofahamu watu walikuwa wanamwambia kwamba hana uwezo wa kuzalisha, pengine ameweza kupandikiza ule ujauzito ili basi aweze kutengeneza heshima na kuweza kuziba midomo ya watu. Mimi na wewe hatufahamu, au kweli ni mimba ya Juma Jux, mimi na wewe pia hatuwezi hakufahamu. Lakini drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa kwamba ile mimba unadhani ni ya Juma Jux au sio ya kwake, kwa sababu dunia bwana ina mengi. Kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona vile ambavyo maneno yamekuwa mengi kwamba Juma Jux anafanya vitu ambavyo Alikiba aliweza kusema, alisema kwamba vitu ambavyo Diamond Platnumz na Juma Jux wanavifanya yeye hawezi kuvifanya. Masuala yakawa mengi kwamba pengine wawili hawa pengine wanajihusisha na mambo ya kishoga, that's why Juma Jux wanasemaga hana uwezo wa kuzalisha mtu mlamba lips tu, sio mwanaume, ni hamna kitu pale, hamna kazi yoyote ambayo anaifanya kwa wanawake, ni kazi bure kabisa. Ndicho ambacho kiliweza kutokea, lakini mimi na hatufahamu kwamba ni kweli haya mambo alikuwa akizungumzia kipindi cha nyuma Juma Jux hana uwezo wa kuzalisha, mimi na wewe hatufahamu. Drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusii tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi upande wa kulia wa video hii kuna neno limeandikwa subscribe, make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Asante sana na uwe na wakati mwema. Kwa heri.